Ruto tukisema anakuja Nyeri kunakuwa na vita. Kwa nini? Hebu niwaulize watu wa Nyeri na especially hapa area ya huku Brewery. William Samoei Ruto akikuja hapa, mtamshangilia? Mtamshikilia? Mtamshikilia? Kuna kitu moja nataka kusema. Nimekuwa nikisikiza huku mtu akitendawili akitembea hapa, tunamuita baba wa mawe kwa sababu sasa tumeona mawe hawezi asha kurusha. Unajua wanakuzunguka huku wakiambia vijana wetu ati watawapatia 6000 kila mwezi. Nataka kusema hivi, kwa sababu alifukuza deputy president kuwa kwa serikali na yeye ndio ako ndani ya serikali, kwa nini hawapatii wale wa mama wazee pesa zao? Aanze na hiyo pesa 2000 ya watu wazee na wale wengine wako na disability, tujue 6000 itapatikana. Ni kweli ama ni uongo?
Huko ni wakulima. Ukipeleka mbolea kwa mahindi, mahindi ile ambayo inakaa kama haina mbolea mzuri, hiyo ndio unapatia mbolea nyingi. Na ndio tukisema kwa upangilio ya serikali, mwananchi ambaye hana pesa, hapo ndio lazima serikali ipeleke pesa ya kutosha ili yule mwananchi pia aboreshe biashara yake. Kenya tuko na bahati kwa sababu wana Kenya wote ni watu ya kufanya bidii. Mtu ako na biashara yake ya kuuza mboga, ako na mkokoteni yake anasukuma hapo, ako na biashara yake ya duka kidogo hapo, ako na biashara yake ya kuuza nguo, ako na bushari. Na serikali ya William Ruto ambayo itakuja mwaka ujao imesema ya kwamba itaweka pesa nyingi zaidi kwa yule mwananchi ambaye anaishi hapo chini. Mfumo wetu ni bottom up. Kwa hivyo wale
Mwaka ujao wakati kama huu, serikali ambayo itakuwa inatawala Kenya hii sio ingine bali ni ile ya bottom up, ambayo inasema mwananchi aliye chini ashikwe mkono kwanza, ainuliwe mpaka afike mahali anajihisi yako sawa, ndio tuweze kuconsider wale wengine. Na jambo hilo ni jambo ambalo sisi tunasisitiza tukiwa wanachama wa chama cha UDA, sababu tunakumbusha wananchi kwamba ukiangalia Kenya yetu ndani ya miaka 60, karibu 60 ambayo tumekuwa katika nchi ya Kenya, mara nyingi sera za serikali zinapangwa katika mahoteli kubwa kule Nairobi, lakini mwananchi wa kawaida hapa chini katika mashinani, yeye mambo yake hayatimiziwi maanani. Tukikaa kule bunge usikie tukizungumza, tukipitisha ile mabajeti kubwa ya sijui trilioni 3, sisi tunafikiria tumesuluhisha shida ambayo ziko hapa mashinani, lakini ukirudi kwa mwananchi wa kawaida, wananchi kama nyinyi ndio wanakuambia kwamba ile mambo tunaandika kwa makaratasi Nairobi na ile inafanyika hapa kwa ground, mambo ni tofauti. Na ndiposa UDA wamesema badala ya kukaa kule kwa mahoteli na kwa bunge tukiongea mambo mingi, turudi hapa chini mashinani tuconfirm kwamba yule mwananchi yako chini ameshughulikiwa na mambo yake iko sawa sawa, ndio turudi kule mbele tuweze kuongea mambo mengine. Kwa jumla, hiyo ndiyo inaitwa bottom up economics, ambayo inahakikisha mimi nikiwa mkaaji kwa mfano wa hapa kaunti yenu ya Nyeri, ninaposema ninataka serikali itenge pesa zetu za sisi kufanyia biashara, nisilipishwe interest kama ile ambayo tunapata kwa mabank na Fuliza na hiyo mambo ingine. Tunahakikishiwa kwamba mwaka ujao serikali ya bottom up ikiwa inatawala, wewe utaweza kuingia katika ofisi ya serikali kupatiana proposal yao kwa viongozi wale watakuwa, na ikionekana imechunguzwa kwamba ina make sense, utapewa pesa hiyo na riba ambaye iko chini. That is about promoting the interest of all the people that have been downtrodden for the last 60 years.
Kusisitiza kutoka Nyeri hapa kwamba ile mpango tulikuwa nayo katika ile chama ambayo imeisha inaitwa Jubilee, tutahakikisha tumeboresha zaidi katika serikali ya UDA, tukianzia chini bottom kwenda juu up, kwa kuhakikisha tumejenga mwananchi wa kawaida ili yeye akuwe nguzo ya maendeleo ya taifa, ili tuhakikishe kwamba nguzo ya maendeleo yetu ya taifa imeanzia chini. Hiyo ni nia yetu, na sisi hatushindani na Rais Uhuru Kenyatta. Sisi ni kama huyo Abraham, tulikubali Rais Uhuru Kenyatta sasa amefanya yake, na mimi nataka kusema kama sio huyu mtu wa kitendawili akuje asumbue rais kwa miaka 4, ile maneno tungekuwa kazi tungekuwa tumesukuma Kama ile tulifanya kwa miaka 5 ya kwanza, tungekuwa tumefika mbali sana. Sasa unaona ule mtu wa kitendawili aliingia huko ndani, akasema kitendawili, akasema tega, akasema misemo. Miaka 4 imeisha, tukifukuzana kusema tubadilishe katiba. Ile maendeleo tulipanga kuhakikisha tumefikia, sasa ikakuwa nyuma. Saa hii yeye ndio ana campaign, anaenda kila mahali anasema ati bei ya SGR ilikuwa expensive, ati sijui laptop haikupeanwa, ati sijui universal health care haikufikishwa, ati ile mabwawa ya kufanya irrigation haikumalizwa. Yeye kwa miaka 4 yenye alitunyang'anya upande ya serikali na akaenda kaa na Uhuru, kazi yake ilikuwa na nini? Na kama yeye anaita Uhuru ndugu yangu, kwa nini yeye asiulizane maswali haya na ndugu yake saa hii? Anakuja kutuuliza maswali ya nini? Na sisi tulikubali 2018 baada ya handshake, tukakubali kwamba kama rais anataka kufanya kazi na Raila, wacha wafanye pamoja ili walete matunda. Lakini sasa matunda yao ya mwaka 4 ikakuwa null and void. Ile legacy ya Uhuru Kenyatta mwenye ataenda nayo nyumbani ni ile kazi tulifanya first term ya mabarabara, ya stima, ya mambo ya kuhakikisha ya kwamba TTI imejengwa, na hii yote ilikuwa wakati ule tulikuwa tumeshikana kuwa kitu kimoja. Tunawaomba jameni, tufanye tena kama vile tulianza. Tuanze vizuri vile Biblia inasema, kumbuka upendo wenu wa kwanza, na turudi pale tulianzia, tushikane kuwa kitu kimoja, tujenge sasa taifa na serikali yenye itaanzia chini, mwananchi wa kawaida kupandisha kwenda juu. The things we saw in Kisumu should not be replicated all over the country. We want to see Homa Bay, we want to see Siaya, Nyeri, we want to see Kiambu, we want to see Nakuru, Elgeyo Marakwet, everywhere in this country to be a place of peace where people can sell their policies in peace. And we are ready to face. We are ready to face Raila Odinga. We faced him 3 times already, and we beat him square. And that time he was still young and energetic. We are ready to beat him even twice in the next short time, more than twice what we did in 2017, because we believe we have better policies, we have better plans, we have better executors of those plans, and we have the best interests of the country at heart. That is our plan, that is our focus, that is our commitment. And there is no doubt, don't worry about the viongozi wengine, watu wa serikali huko. Ukisikia ati sijui PS, sijui ati waziri, sijui nani, ati wanasema oh, wao wameze wembe, sijui wanasema oh, ati nani nani, hatutapatia nani uongozi. I know them, we worked with them. They don't have that capacity. They don't even have the capacity to become MCA. Don't worry about those people. Those people are watu ya mkono tuliwaandika kazi, and we know their capacity. Their capacity is not in organizing politics. They have no capacity at all to convince anybody to vote for anyone. So I want to tell you, don't get scared about someone who feels overwhelmed by the offices they were given because of the power donated by the people through us who campaigned for President Uhuru Kenyatta. Those ones are just kicks of a dying horse when they see that the end is nigh. I want us as a country to focus on building a nation that is united, that is going to make a difference in this nation.
Kuri mundu egũteithia githĩ tũtiamahe nafasi marie ĩ tũtikoretwo tũgĩtĩkĩria mũndũ wa kitendawili oke gũkũ Nyĩrĩ na tũtimũhũraga. Nĩ mũronire arekire deputy president kũrĩa? Nĩ mũronire? Ithuĩ tũtirenda mbara, ithuĩ tũtirenda mbara. Na wacha niwaambie, unajua ni sawa vile pia ameongea maneno ya kuwa tuko ati na farasi mbili, horses mbili. Mimi ninajua horse ni moja, William Samoei Ruto, kwa sababu sisi wote tulichaguliwa na